Mtazamaji, hatimaye Rais William Samoei Ruto amefanya vile Wakenya walikuwa wanangojea aweze kufanya, kwa sababu mtazamaji wangu, wakati Justin Muturi alianza kuexpose mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kila Mkenya alikuwa anasema kwamba huyu lazima ataondolewa, na of course Justin Muturi alikuwa amesema kwamba yeye hana uoga kabisa na kuondolewa, afadhali haondolewe kuliko kuendelea kukaa kwa serikali ambayo inafanya abductions, mtazamaji wangu. So tayari ameweza kubadilishwa na akawa replaced na Geoffrey Ruku. Na mtazamaji wangu, kuna jambo lingine ambalo limeweza kuwashangaza Wakenya sana, ni kwamba tayari William Ruto amefanya cabinet reshuffle tena, na kama vile unavyoona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, Aden Duale sasa amebadilishwa tena na kupelekwa katika Minister of Health. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu linawashangaza Wakenya sana, kwa sababu hawa mawaziri wanabadilishwa kila baada ya miezi 3. Utashangaa watafanya kazi lini? Utashangaa hata mtazamaji wangu, ni kama ni guesswork inatumika, kwa sababu sasa baada ya miezi 3 tena tunaweza tukashuhudia tena cabinet reshuffle tena. Hebu tazama hii video ya kutoka runinga Citizen, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Now let's first start with the breaking news that you're seeing on your screens right there. And President William Ruto has sacked Public Service CS Justin Muturi in the latest cabinet reshuffle that has just been announced a few minutes ago. President Ruto sacked Public Service CS Justin Muturi and replaced him with the Mbeere Member of Parliament Geoffrey Kiringa Ruku nominated him for that particular position. And of course, the announcement was made in a statement issued by Chief of Staff Felix Koskei this afternoon, communicating further changes by the president to the cabinet. And as you know, CS Muturi has been a thorn in the flesh of the president, revolving around fiery remarks he made against the state of abductions and killings of Gen Z protesters in June and December last year, where his son was also a victim. He had even stated that he requested to be excused from cabinet meetings until the issues of police abductions and extrajudicial killings are addressed in that cabinet meeting before he resumes attending the meetings. That is the latest as far as the cabinet reshuffle is concerned. Just a quick recap: the president has sacked cabinet Public Service CS Justin Muturi and nominated Mbeere Member of Parliament Geoffrey Kiringa Ruku as the cabinet secretary to replace Muturi. Is bound to be vetted by members of parliament before he is approved. We'll give you details of that and other reshuffles in the cabinet later on tonight in a subsequent bulletins. Now, moving on to other news, former Kiambu Governor Ferdinand Waititu's bid for bail pending appeal has hit another hurdle after the Director of Public Prosecutions, DPP, objected to his fresh application. In response, the DPP argued that the matter had already been decided by the same court, making the renewed request inadmissible under the rules of res judicata, as outlined in Section 350 of the Criminal Procedure Code, Cap 75. 2 weeks ago, Lady Justice Lucy Njuguna dismissed Waititu's early application, ruling that medical grounds presented did not meet the legal threshold for release on bail pending appeal. She also instructed his former lawyers, that is Danstan Omari, Sam Nyamberi and Shadrack Wambui, to expedite the main appeal, which she directed should be resolved within 2 months. Today, the judge directed Senior Counsel Kalonzo Musyoka, along with lawyers Eugene Wamalwa, Kibe Mungai, Ndegwa Njiru, Wilfred Nyamu and Jeremy Njenga, to file written submissions in response to the DPP's objection. The court is set to rule on whether Waititu can renew his bond application on April 23rd, with the proceedings taking place virtually.
So mtazamaji, kama vile umesikia hapo tayari Muturi ameweza kuondolewa, lakini pia kina watu kama Aden Duale wameweza kubadilishwa kwa mara nyingine. Ndio maana nimekuambia tukianza hii video kwamba mtazamaji wangu, watu wanamshangaa William Ruto atafanya cabinet reshuffle mpaka siku gani? Ni lini hawa mawaziri wake watafanya kazi? Kwani hawaamini mawaziri wake ama ni nini kinaendelea? Kwa sababu ni jambo ambalo ni ya kushangaza kwamba baada ya miezi 3 mawaziri wanabadilishwa, baada ya miezi 3 mawaziri wanabadilishwa. Sasa mtu Ameingia kama waziri wa health juzi tu juzi juzi tu, sasa hivi ametolewa, amebadilishwa, amepelekwa sehemu nyingine, mtu mwingine amewekwa pale. Kabla hajaanza kushikashika kazi, mtu anatolewa, anabadilishwa na mtu mwingine. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu, ukiangalia kwa undani tena zaidi, unaona kwamba kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu tuseme kwa mfano sasa hivi Aden Duale amechaguliwa kama waziri wa health. Baada ya miezi 3, tuseme ndio walikuwa wameanza kushikashika mambo vile inaendelea pale, vile mambo inafanyika, kwa sababu unajua hawa mawaziri, hata mtu ambaye anachaguliwa kama waziri wa mambo ya health, si kwamba amesomea hiyo kazi ama hiyo ndiyo kazi ambayo alienda shule kusoma. Ni kwamba amepewa tu hiyo nafasi ya kusimamia wale watu ambao wanafanya hiyo kazi. Sasa mtu kama Aden Duale, mtazamaji wangu, unaweza kano kwamba hajui chochote kuhusu mambo ya health. So ataanza kuingia shule, aanze kujifunza funza, aanze kusoma soma katika ama kusoma soma. Kabla ya miezi 2-3 ndio ameanza kushikashika, anakuja anabadilishwa tena. Sasa hii ni ile tunaita guesswork, mtazamaji wangu, na Wakenya wanasema kwamba sasa William Samoei Ruto ni kama anabahatisha, kwa sababu tumeona serikali nyingi sana. Tumeona serikali ya Uhuru, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi na hata serikali ya Kenyatta, lakini hatujawahi kushuhudia wakati ambapo mawaziri wanabadilishwa kila siku kama vile wanabadilishwa sasa hivi. Hii ni mara ya kwanza tunaona mawaziri wakibadilishwa kiholela holela vile wanabadilishwa sasa hivi, lakini hatujawahi kushuhudia ama kuona mawaziri wakibadilishwa badilishwa ovyo ovyo vile tunaona wanabadilishwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tungoje tuone vile mambo yatakavyokuwa. Pengine William Ruto ana mpango, pengine anajua kile ambacho anakifanya, lakini hatuwezi kutuka mfanyia kazi kwa sababu yeye ndio rais na anajua kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tuamini kwamba anajua kile tunachokifanya, na baada ya miaka 5 tuone vile mambo yatakavyokuwa, kama bado hatakuwa anaendelea kuwabadilisha ama itakuwa namna gani. Unajua sasa hata William Ruto ni mtu ambaye hatakuwa anaweza kuahidi mwanasiasa kwamba nitakupa waziri, kwa sababu anaweza akakupa waziri wiki 2 na akaweza kukusimamisha. So wanasiasa lazima wamejifundisha kwamba William Samoei Ruto ni mtu ambaye anaweza akakupa kazi na baada ya muda kidogo akaweza kufanya cabinet reshuffle ama akakufire kabisa ukaenda nyumbani. Sana sana ukianza kumwambia maneno vile Justin Muturi alikuwa ameanza kumwambia kuhusu mambo ya abduction. So sijui una maoni gani? Ningependa kusikia maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Kwanza kabisa uniambie, unakubaliana na William Samoei Ruto kumtoa bwana Justin Muturi kama waziri? Unakubaliana na William Ruto kumfuta kazi ama angeachana na yeye tu kwa sababu alikuwa anazungumza ukweli? Na ukizungumza ukweli haimaanishi kwamba unatumwa nyumbani. Ukizungumza ukweli unafaa kusikizwa tu. Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics. Tumefanya hii video kwa barabara kwa sababu ni habari ambayo imekuja ghafla kwamba mawaziri wameweza kubadilishwa, lakini tunarejea studio na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.